Tuelekee kaunti ya Busia ambapo watoto yatima chini ya ufadhili wa shirika la Sunbeam kijiji cha Kang'atuny, eneo bunge la Teso Kusini, Teso Kaskazini kunradhi, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa vyakula, mavazi na sodo kutoka kwa maafisa wa polisi wa gereza la Korinda mjini Busia pamoja na muungano wa wanamitindo. Robert Malala na mengi.
Watoto hao ambao wengi wao walijikuta katika boma hilo baada ya kutupwa na wazazi wao wakiwa wachanga, mbali na waathiriwa visa vya ubakaji. Kwenye hafla hiyo, maafisa polisi kutoka gereza la Busia Korinda pamoja na wanamitindo Busia walipika vyakula, kukata densi, mbali na kutangamana na watoto hao kama mojawapo wa njia za kuwapa motisha. Kulingana na msimamizi wa gereza la Busia Korinda kitengo cha wanawake Bi Justina Mwang'ombe, idadi kubwa ya watoto hao walijikuta katika hali hiyo kutokana na utovu wa nidhamu, huku akielezea kuwepo na umuhimu wa uhamasisho kufanya kwa jamii ili kupunguza visa hivyo.
Mimi kama ofisa wa magereza, especially nayesimamia gereza la wanawake, niko na interest sana katika mambo ya orphanage, kwa sababu sisi kama gereza, wakati mama anafungwa katika magereza zetu Kenya mzima na hata Busia Women, tunaruhusu mama aje na mtoto alafu akae na yeye mpaka akifikisha miezi 4, miaka 4, tuna reintegrate kwa community. Experience yenye niko nayo, nilikuwa nimetembelea makao mengine upande ule wa Matayos, nilikuta kunao watoto, hata wengine ni street children, manake wamama waliwaacha pale. Kwanza wakati huu wa COVID sisi tumefunga magereza, wafungwa visits hakuna, so kuna watoto walitupwa pale nje, wengine wame land kwa children homes, wengine wako kwa street.
Aidha, Mwang'ombe ameelezea kuhofia kwa watoto wasichana ndio wanaathirika zaidi na mienendo hiyo. Kwa upande wake, wanamitindo Busia ambao waliandaa hafla hiyo wakiongozwa na Christina Maindi wamesema kwa lengo kuu ni kuwezesha watoto hao kufurahia kama watoto wengine, mbali na kuwapa motisha.
Watoto tunataka kujua kwanza ile story yao ni story gani ambayo imefika watu wakafikishwa kwenye orphanage. We wanted to understand their stories and how best we can help. So as Busia Kenya Supermodels tukasema siku leo ikiwa siku ya wapendanao, tupeleke haya mapenzi kwa hawa watoto.
Hatua hiyo imepongezwa na meneja wa boma hilo Cleophas Musimo ambaye ametoa wito kwa wahisani kuiga mfano huo na kusaidia watoto hao, huku mkurugenzi katika idara ya elimu kaunti ya Busia Leonard Opolo akifichua kuwa serikali ya kaunti imelenga kusaidia watoto mayatima kupitia kwa fedha za chekechea.
Unaweza pata ni ya kwamba mtoto their both parents, father and mother hawako, ina maana that wamekufa, na unapoangalia the background of the family hawako able ku raise hiyo watoto. So unakuta ni ya kwamba tuna chip in ni kwa ajili ya kusaidia mtoto kama huyu. Kesi ya tatu unakuta ni ya kwamba ni kesi ambayo iko kotini, saa ingine maybe a child was defiled, na tunaona kwamba is not secure maybe to be outside. Tunaona perpetrator saa ingine anaweza tamba na ushahidi ambaye ni kupitia kwa ofisi ya watoto na ama kotini.
Tume come up na legislation. We now have Busia County ECD Act 2021 and the Busia County Vocational Training Act. Ukiangalia katika ile act ya ECD tunaangalia pia hizi child care centers.
Watoto hao wamekuwa na afueni kwa kutembelewa katika boma hili na maafisa kutoka kwa gereza la Korinda pamoja na wanamitindo Busia ili kuweza kuwafariji, kuwapa moyo na motisha. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, kwenye biashara, fahamu kuhusu soko la hisa na bei za bidhaa.